It's a fact that my late father was given or ingested or somebody caused his death. It's obvious.
Alikuwa mlinda sheria, sauti ya mantiki na shujaa wa haki. Lakini sauti hiyo ilizimwa. Asubuhi tulivu ya mwezi Aprili mwaka wa 2013, Kenya iliamka na habari iliyotikisa taifa. Mutula Kilonzo, wakili mahiri, seneta aliyeheshimika, mtetezi asiyeogopa kusema ukweli, alipatikana akiwa amefariki katika ranchi yake binafsi. Kilichofuata hakikuwa majibu, bali mkanganyiko zaidi.
It will of course take some time to actually develop the science behind this and review it. So at this stage we will have to await the outcome of medical science to determine the cause of death.
Ripoti zinazokinzana,
Take some samples which might take about 8 to 10 weeks. So I beg your patience for us to conclude this exercise.
maelezo yaliyokosekana
No speculation. Report has been given to you. Now wait for the report to be given by the experts.
na familia iliyolia ikiomba ukweli na haki.
There's somebody somewhere who is walking this God's green earth, and that person caused my father's death.
Mtu aliyekuwa bado na mengi ya kufanya, safari ambayo haikuwa imekamilika, maisha yaliyokatizwa mapema mno. Je, ilikuwa shinikizo la damu kama uchunguzi wa maiti ulivyodai, au kulikuwa na kitu cha siri zaidi? Sumu, kuficha ukweli au usaliti? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.
Is no seat he wanted. Is nobody he owed money. Is nothing that he was looking after other than himself. He was not a threat to anybody, either in leadership or otherwise. So, I mean, that is a question that I'll ask myself for a long time, because I do not know the reason why anybody would want Mutula Kilonzo, that nice, legal and clear mind, out of the face of the earth. It's the most unusual thing that I can think of.
Ili kuelewa kinaganaga lazima nikurudishe nyuma, nyuma kidogo. Mutula Kilonzo alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka wa 1948 akiwa mtoto wa Wilson Kilonzo Msembi na Mama Roda Koki Kilonzo. Alikuwa mzaliwa wa pili wa familia hii. Akiwa mtoto mdogo aliwahi kurudia darasa la kwanza. Sababu? Shilingi 15 tu za karo ya shule. Kutoka mwanzo wa unyenyekevu alihitimu Mbooni Primary School, kisha maendelezo ya Machakos High School. Mwaka wa 1968 akaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam na hapo akaandika historia. Alifuzu na shahada ya kwanza ya heshima ya juu katika sheria, akiwa wa kwanza kufanya hivyo katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Hatimaye alitumikia taifa lake katika bunge la Kenya. Alikuwa waziri wa maendeleo ya Nairobi Metropolitan, baadaye waziri wa sheria na masuala ya katiba. Pia alihudumu kama waziri wa elimu. Na hakusita kusema alichoamini, hata aliposisitiza kwamba wasichana wa shule hawapaswi kulazimishwa kuvaa sketi za kimonak. Katika kura za mwaka wa 2013 aliwashinda wapinzani wake na kuwa seneta wa Makueni. Alikuwa pia wakili binafsi wa aliyekuwa Rais Moi, na mwaka wa 2013 alikuwa miongoni mwa wanasheria waliomtetea Raila Amolo Odinga katika kesi ya kupinga matokeo ya urais. Kesi ilitupiliwa mbali, lakini mchango wake haukusahaulika. Kisha tarehe 27 Aprili mwaka wa 2013, akiwa na umri wa miaka 64 tu, mwenye afya yake, mchangamfu na mwenye mipango mikubwa kwa muhula mpya wa seneti, alifariki katika shamba lake karibu na Maanzoni Lodge, kaunti ya Machakos. Kifo chake hakikuishangaza tu Kenya, kililiandaa mataifa. Ripoti za awali zilisema kuwa usiku wa Aprili tarehe 26 alikuwa na familia na wafanyakazi wake.
Alikula chakula cha jioni akienda kulala akiwa ameonekana mzima kabisa. Lakini asubuhi ilipofika hakuinukia. Mfanyakazi alimkuta akiwa amelala kitandani, lakini kulikuwa na ishara kwamba kitu kilikuwa kimeenda vibaya sana. Taarifa rasmi ilitolewa haraka. Alifariki usingizini. Lakini maswali yalianza mara moja. Eneo la tukio lilikuwa safi kupita kiasi, likiwa halijaguswa hata kidogo. Lakini mashahidi walisema kitu tofauti sana. Kulikuwa na matapishi karibu na mwili wake, na baadhi ya ripoti zilidokeza povu mdomoni. Hizi ni ishara za kawaida zinazoweza kuelekeza kwenye kutiliwa sumu. Familia yake ilianza kuuliza maswali, maswali mazito, maswali halali. Haswa mwanawe Mutula Kilonzo Jr. alipinga hitimisho la haraka, akalalamikia uchunguzi wa juu juu na akadai kufanyika uchunguzi huru wa maiti ya baba yake. Kilichofuata hakikuwa uwazi. Kilikuwa vurugu ya uchunguzi, mkanganyiko wa umma na ripoti zinazotofautiana. Uchunguzi wa kifo cha Seneta Mutula Kilonzo ulipinga uwezekano wa mshtuko wa damu kuwa sababu ya kifo chake. Badala yake, ukazingatiwa uwezekano wa kutiliwa sumu kwenye kinywaji chake. Kulikuwa na damu nyingi iliyovuja ndani ya mwili, lakini viungo vyote vya ndani vilikuwa salama. Moyo haukupasuka, mishipa haikupasuka, dalili ambazo hazikubaliki kwa mshtuko wa moyo wa kawaida. Uchunguzi wa maiti yake ulifanywa hatimaye na madaktari 7, ukiongozwa na daktari mkuu wa serikali Dr. Johansen Oduor pamoja na Dr. Dorothy Njeru katika jumba la mazishi la Lee hapa jijini Nairobi. Hitimisho lao, kifo cha kawaida. Lakini familia haikuridhika. Kwa ombi lao, mtaalamu wa magonjwa kutoka Uingereza Dr. Calder Ian Madison alisafiri hadi Kenya. Alishiriki katika uchunguzi mwingine upya. Autopsi hiyo ulishuhudiwa na seneta wa Machakos Johnston Muthama, daktari wa familia Luke Musau, Profesa Emily Rogina, Dr. Frederick Okinyi na mtaalamu wa forensic wa familia Andrew Kanyi Gachie. Matokeo ya Dr. Calder yalikuwa ya kutisha. Aligundua mabaki ya kemikali katika tumbo, utumbo na ini la Mutula. Baadhi ya kemikali hizo hazikuweza kutambulika. Nyingine zilifanana na dawa au sumu hatari. Matokeo haya yalitosha kabisa kupinga ripoti rahisi la kifo cha kawaida. Lakini bado mkanganyiko haukuishia hapo. Ilibainika kwamba baadhi ya sampuli ziliharibiwa, nyingine zilitolewa bila maelezo wakati wa uchunguzi. Ni nani aliyekuwa na ufikiaji wa sampuli hizo? Ni nani aliyenufaika na kutoweka kwake? Licha ya kuwa na ishara zote za hatari, msimamo rasmi haukubadilika kwamba Mutula Kilonzo alikufa kwa sababu za kiasili zilizochangiwa na shinikizo la damu. Ripoti ya mwisho ilijaa lugha ya kitabibu na mianya mingi sana, na kwa urahisi wa kushangaza ikaepuka kabisa uwezekano wa kuuawa. Umma haukuridhika. Wengi waliamini kwamba Mutula, mkosoaji mkali wa ufisadi, mtetezi wa katiba na mtu aliyefahamu siri nyingi za kisiasa, alikuwa ameonekana kuwa hatari mno kwa serikali tawala. Alikuwa na maadui, na maadui hao walikuwa na nguvu. Hadi leo hakuna aliyekamatwa, hakuna uchunguzi mpya uliofunguliwa na haki haijapatikana. Mwisho wa siku alizikwa tarehe 9 Mei katika kijiji cha Oyani, Utangwa, kaunti ya Makueni, kulingana na matakwa yake. Ibada ya kuaga ilifanyika tarehe 8 Mei katika kanisa la Nairobi Baptist. Hadi leo familia yake bado inaishi na maswali yasiyo na majibu.
Na wafuasi wake wanaomboleza si tu kupotea kwa mtu, bali kupotea kwa ukweli. Je, ilikuwa ugonjwa? Je, ilikuwa sumu? Au kulikuwa na kitu cha siri zaidi? Kitu ambacho Kenya haikuwa tayari kukikabili. Katika ukimya eneo la Maanzoni, ni upepo tu unaojua kilichotokea usiku ule. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.